Hawa watendaji na wengineo hawana viapo vya maadili. Yaani nawaza kama una uwezo wa kuruhusu kutengeneza nyaraka ya raia wa kigeni akapata nyaraka za nchi ya Tanzania.
Hatari hiyo kaka.
Hivi unajua nawaza hivi ushakulifikiria hili mkuu kwamba tunakosa uzalendo kwa watendaji, hatujui maadili yetu ya kazi, ama ni nini ambacho
Ndio.
Au wapi panavuja?
au wapi panavuja hapa?
Labda nipende kusema jukumu la usalama wa nchi yetu la kwetu sote. Sasa kuna kitu kimoja ambacho huwa nakiona kwa upande labda watendaji kwenye serikali za mitaa. Kuna wengine wanakuambia mimi sio afisa uhamiaji, mimi sio jukumu langu kunini kumtambua mtu ni raia ama sio raia. Jukumu langu mimi ni kumtambulisha kwamba ni mkazi wa eneo husika. Lakini vile kumbukwe, wewe ukiwa ni mtendaji aidha wa kata ama wa mtaa, wewe ndio askari polisi, wewe ndio afisa uhamiaji, wewe ndio afisa wa TRA, wewe ndio mkuu wa wilaya, wewe ndio waziri, ndio kila kitu. Masuala yote ambayo yanahusika katika eneo lako ya kiusalama yanakuhusu wewe, kwa sababu mgeni huyo pindi akipita vikwazo vyote na kupata kitambulisho cha NIDA, unaona vile vile inakuwa ni anahatarisha usalama wa nchi yetu. Kwa sababu gani? Anaweza akapatiwa ajira kama Mtanzania, unaona. Anaweza vile vile ukimpa mwanya yeye wa kumpa kitambulisho, ni kwamba vile vile inaweza ikawa ni mwanya kwa ndugu zake wengine na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo utakuta mwisho wa siku katika wilaya yetu ya Kahama utakuta kwenye biashara hizi, kwa sababu wao wageni kama wageni wanapofanya biashara wanapaswa kuwa na vibali, kulipia vibali maalum. Na sasa hivi Watanzania huwa wanalalamika kwamba wageni huwa wamezimiliki biashara hususani za mazao. Sasa na wengi huwa wanapitia kwenye njia kama hizo za kuweza kupata nyaraka kuhalalisha uraia wao. Kwa hiyo unakuta mtu ni raia wa Rwanda anaona kwamba mimi nafanya biashara lakini napata vikwazo vingi kwa sababu mimi ni mgeni, siwezi kufungua akaunti, lakini vile vile siwezi kupata pengine leseni ya udereva, siwezi kupata hiki na hiki, kwa hiyo siwezi kumiliki ardhi kwa mujibu wa sheria. Sasa unapomsainia fomu ya NIDA au unapomwandikia barua ya utambulisho bila kujiridhisha, ni kwamba mwisho wa siku inapelekea mtu huyu kujitambulisha kwamba yeye ni raia wa Tanzania, lakini vile vile kukwepa vibali vile ambavyo alipaswa kuwa navyo, lakini vile vile atakuwa na haki ya kumiliki ardhi, ni haki ambayo hapaswi kuwa nayo, lakini vile vile wanaweza hata wakagombea hata uongozi hata kwenye mitaa, unaona. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni very sensitive, kwa hiyo wasilifikirie kirahisi.
Yeah.
Kwa hiyo wao kama watendaji kwenye mitaa yao ama kwenye kata zao, nao vile vile wana dhima ya kujiridhisha kabla ya kumwandikia mtu barua ya utambulisho ama kabla ya kumpitishia mtu fomu ya NIDA, kwa sababu mifano mingi tunayo ambayo huwa tunakutana nayo, na jambo lolote kabla ya kufika kwenye kwetu sisi huwa inaanzia kwenye serikali za mitaa.
No. Okay.
Sheria zetu za hapa nyumbani hazina meno yanayorarua kweli kweli, maana hawa watu wanapokuja hapa huenda wakatoka huko kwao wenyewe, lakini hapa wakapata hifadhi, na wanaowahifadhi ni Watanzania.
Ndio.
Zinauma kote, zinararua kote, kwamba wewe ulimpa hifadhi na yeye aliyekuja huku si tu kurudishwa kwao, lakini katika kukomesha. Ama sheria zetu bado meno yake si makali sana za uhamiaji.
Sheria zetu zina meno, kwa maana ni kwamba mgeni anapokuja nchini, labda akija bila kufuata taratibu, unapomhifadhi ni kosa. Unapomhifadhi mhamiaji haramu ni kosa, na adhabu yake ni faini isiyopungua 500,000 ama kifungo kisichozidi miaka 3 kwenye kifungu cha 45 cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 iliyofanywa marekebisho mwaka 2016 inasema kwamba kumwajiri ama kumhifadhi mhamiaji haramu ni kosa kisheria, na ikibainika umefanya hivyo, ukipelekwa mahakamani, ukikutwa na hatia, kwenye adhabu yake unapohukumiwa ni faini isiyopungua 500,000, isiyopungua 500,000. Kwa hiyo inaweza ikawa milioni, milioni 10.
Haina ukomo
Kwa hiyo ni discretion, ni utashi wa hakimu mwenyewe ambapo ataamua.
kwenda juu.
Isiyopungua tu 500,000.
Isiyopungua 500,000. Sheria imeweka hivi. Zamani ilikuwa isiyozidi 100,000. Kwa hiyo ikaonekana kwamba watu wengi wanafanya makosa kwa sababu unaposema isiyozidi 100,000, hata akiamua kukupa adhabu ya shilingi 1,000, faini 1,000 ilikuwa ni sawa.
Sawa tu.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kugundua mwanya huo tukarekebisha kwamba faini isiyopungua 500,000 au kifungo kisichozidi miaka 3.
Kwa hiyo ni kosa na sheria ziko vizuri, labda utekelezaji tu wa sheria, lakini tukiamua kusimamia kwenye sheria vizuri, basi adhabu hizo zinaweza zikawarekebisha watu au zikawapa onyo watu wasiweze kufanya makosa ya kiuhamiaji.
Okay.
Ndio.
Mtanzania huyu wa kawaida kabisa ambaye yuko Kahama, ni namna gani anaweza kumtambua huyu ni mhamiaji haramu ama ni mhamiaji ambaye ameingia nchini pasipo kufuata taratibu, na kwa namna gani anaweza kawafikia ninyi ama kafikia mamlaka yoyote ile ili kuhakikisha kwamba anadhibiti uwepo wake katika ile eneo analotokea?
Vile vile naomba ieleweke kwamba kila mwananchi ana jukumu la kuchukua tahadhari, duty to take care. Kwa hiyo unaposema kwamba wewe hukujua kwamba huyu ni raia wa kigeni, je, ulijuaje kama ni raia wa Tanzania? Kwa hiyo wewe una wajibu wa kujiridhisha na taarifa za mtu ambaye aidha unamwajiri ama mtu ambaye unaishi naye.
Swali le.
Kwa hiyo huwezi ukapelekwa mahakamani ukasema mimi sio afisa uhamiaji, kwa hiyo ningejuaje kumtambua huyu mtu? Sasa kama umemwajiri mtu, labda lazima kuwe kuna nyaraka, at least kama kuna cheti cha kuzaliwa, kuna kitambulisho cha kura. Sasa wewe umemwajiri mtu ama unaishi na mtu, hamna kitambulisho chochote hata kama hata cha kura, hana kitambulisho chochote, kwa tukupeleka mahakamani. Kwa hiyo wewe ni negligence, ni uzembe, kwa sababu una nini? Una jukumu la kuchukua tahadhari kabla hujamwajiri mtu. Lazima huwezi ukaishi na mtu bila kujua hata babake, kujua hata mamake, kujua hata anatoka. Lazima na wewe una jukumu la kumdodosa dodosa huyo mtu. Unaona? Kwa hiyo tukisema kwamba watamtambuaje, of course hakuna nembo ambayo inabandikwa usoni kwamba huyu ni Mrundi, huyu ni Mtanzania.
Yeah.
Lakini vile vile ni tahadhari tu za kuchukua. Ni sawasawa mtu unapompa mtu labda pikipiki yako ama lazima kuwe kuna mdhamini.
Yeah.
Lazima ujue familia yake iko wapi. Sasa chukulia unaishi na mtu ambaye humjui hata wazazi wake, hana vitambulisho vyovyote, akija akifa unampeleka wapi? Unaona? Kwa hiyo tuna jukumu, tuna duty to take care, jukumu la kuchukua tahadhari ni la kila mtu. Na tukupeleka mahakamani, ukisema mimi sikujua huyu ni Mrundi, tutakwambia haya, tuthibitishie huyu ni Mtanzania, ulijuaje kama ni Mtanzania? Ndio hivyo.
Alafu kaka bwana, kuna vitu vingine havihitaji degree bwana.
Nakuelewa kaka.
Unajua Mmatumbi anajulikana, Mzaramo anajulikana, Msukuma anajulikana.
Ndio.
Unajua sisi wenyewe wa mama Tanzania kuna vile vitabia tabia vyetu vinajulikana. Sasa unakuta jitu linakaza ganganga. Lakini hata rangi, matamshi, bwana we bwana.
Kwa ufupi tu, nini maoni yako kuelekea kwenye uchaguzi huu mkuu kwenye upande wa uandikishaji daftari la wapiga kura? Namna gani watendaji, namna gani wananchi pia unawashauri kwenye eneo hili?
Aha. Kwenye kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, maoni yangu kwangu mimi ni kwamba kwanza wageni hawaruhusiwi kujiandikisha kwenye daftari hilo. Wageni hawaruhusiwi. Mgeni yeyote ambaye aidha ameingia kihalali ama ni mhamiaji haramu.
Ndio.
Tuseme kwamba mhamiaji, hata yule ambaye ameingia kihalali, hata mwenye vibali, haruhusiwi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo labda maoni yangu kwa mamlaka za serikali za mitaa walijue hilo, wasije wakawaruhusu wageni kuingia kwenye zoezi hili, kwa sababu ni kosa kisheria, na mgeni akibainika kwamba amekiuka taratibu, kwa sababu unapoingia nchini lazima ufate taratibu na kanuni za uhamiaji. Kwa hiyo tukibaini kwamba mgeni amefanya hivyo kwa makusudi, tunaweza vile vile hata kama na kibali chake ambacho kimetolewa kihalali, tunaweza tukaki cancel kibali chake. Kwa hiyo wageni hawaruhusiwi. Kwa hiyo watendaji, wenye viti wa mitaa, vile vile wawaelimishe kwamba wageni hawaruhusiwi, na mgeni sio tu ambaye ameingia kiharamu, hata ambaye ameingia kihalali haruhusiwi kujiandikisha, haruhusiwi kugombea, haruhusiwi kuchagua wala kuchaguliwa. Kwa hiyo ndio hivyo kwa kifupi.
Okay.
Kitambulisho cha kupiga kura kina nafasi gani kwenye uraia wa Tanzania? Au ni hatua mojawapo ya kuwa raia wa Tanzania?
Kitambulisho cha kupiga kura kwamba kwanza sio uthibitisho wa uraia, lakini vile vile huwa ni sehemu ya kumtambulisha kwamba mtu fulani ni mkazi wa eneo fulani. Lakini vile vile huwa kinatolewa kwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo unapoomba pasipoti ya Tanzania, vile vile kitambulisho ni miongoni mwa kiambato, lakini sio kiambato ambacho kinakuhalalisha kwamba wewe ni raia wa Tanzania. Na vile kitambulisho cha kupiga kura huwa kinatolewa kwa raia wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo ni sehemu tu ya uthibitisho wa uraia, lakini sio conclusive evidence kwamba wewe ni raia wa Tanzania, kama ilivyo cheti cha kuzaliwa.
Wewe ni raia wa Tanzania.
Cheti cha kuzaliwa vile vile sio uthibitisho wa uraia. Sio uthibitisho wa uraia wa Tanzania.
Eh?
Cheti cha kuzaliwa sio uthibitisho wa uraia wa Tanzania. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu wapo raia wa Tanzania ambao hawana vyeti vya kuzaliwa vya Tanzania. Unaweza ukazaliwa Marekani lakini ukawa una uraia wa nini? Wa kurithi. Lakini unaweza ukazaliwa Tanzania lakini wewe ukawa sio raia wa Tanzania. Kwa hiyo wengi hicho kinawachanganya. Mtu anakuambia kwamba mimi nimezaliwa nchini Tanzania, kwa nini nasema mimi sio raia? Nakumbuka kwenye vipindi vyetu vya nyuma nilishawahi kuongea kwamba kwenye uraia kuna principle, kuna misingi mikuu ya uraia ambayo kuna jus sanguinis na jus soli, right of blood na right of soil.
Yeah.
Nadhani diwani anafahamu kwa undani kabisa.
Sahihi.
Kwenye maana kuna mada ambayo tulikuwa pamoja na tulielezea kwa upana zaidi.
Sahihi.
Kwa hiyo wewe unapozaliwa Tanzania, cheti cha kuzaliwa ndio maana huwa kinaandika uraia wa baba na uraia wa mama.
Wa mama. Sahihi.
Kwa hiyo ili wewe uwe raia wa Tanzania unatakiwa uzaliwe Tanzania, lakini wakati unazaliwa wazazi wako wote wawili wawe ni raia wa Tanzania ama mzazi wako mmoja awe ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo hata raia wa Marekani akizaliwa Tanzania atapata cheti cha kuzaliwa cha Tanzania, lakini kitaandika kwamba baba uraia wake ni Marekani, mama uraia wake ni Marekani. Kwa hiyo automatically pale yeye anakuwa sio raia wa Tanzania wa kuzaliwa, kwa sababu sisi tunafuata mlango wa damu, hatufuati mlango wa ardhi.
Wa Tanzania.
Kama ukizaliwa Marekani, Canada, kuna nchi nyingi nyingi tu hizo za wenzetu. By virtue of birth, ukizaliwa kwenye nchi hiyo basi wewe unakuwa ni raia, unakuwa una haki ya ile ardhi ya sehemu ambapo umezaliwa. Lakini Tanzania sisi hatupati haki hiyo ya kwenye ardhi, tunapata haki ya damu. Kwa hiyo tunaangalia wazazi wako. Kwa hiyo uraia wa mtu, ndio maana ukija ofisini kwetu ili tujue wewe kama wewe hujitoshelezi kuwa raia. Uraia wako unatokana na wazazi wako. Wazazi wako either baba ama mama.
Mama.
Ndio hivyo. Kwa hiyo cheti cha kuzaliwa kama nilivyosema kwamba sio uthibitisho wa uraia wa Tanzania, kwa sababu anaweza akapewa hata mgeni ambaye amezaliwa Tanzania, lakini Mtanzania vile vile anaweza asiwe na cheti cha kuzaliwa cha Tanzania, pengine amezaliwa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, anaweza akawa ni raia wa Tanzania kutokana na wazazi wake.
Okay. Do.
Ndio hivyo.
Sasa kinachothibitisha ni nini sasa hapo? Kinachothibitisha uraia wangu damu.
Damu.
Ni damu.
Hamna nyaraka yani.
Nyaraka nyingine ambazo zikathibitisha uraia wa Tanzania, labda uraia wa kuandikishwa, uwe una ile certificate of naturalization, hati ya tajnisi ile ya kwamba wewe uliandikishwa kuwa raia wa Tanzania.
Ah, okay.
Ukionyesha cheti cha uraia kile, basi wewe utakuwa ni uthibitisho kwamba ni raia wa Tanzania. Lakini kwa kuzaliwa kama kuzaliwa, lazima tunaangalia wazazi wako, na ndio maana kwenye cheti cha kuzaliwa huwa kinaandika status ya baba na status ya mama wakati unazaliwa.
Okay.
Lakini vyeti vya sasa hivi kwa chini pale wameandika this certificate is not a proof of citizenship. Unaona?
Okay.